Choo bwana. Unajua tumekataa hiyo choo kama hatukuamka asubuhi. Wale hatungemaliza leo.
Wewe niliwaambia tukiamka mapema tutafanya kitu faster faster.
Lakini at least tumemaliza. So wewe fanya hivi, juu ile manza yako unajua alikuwa ni kama anakutext. Si jana alikwambia umpeleke form.
Sasa sikuwa na pesa.
Eh, na leo ni kama tumemaliza. Wewe hata nikupee simu mwambie. Alafu mwambie na ule best wake watoke sawa?
Wewe utakuwa na ule best wake.
Eh.
Si ndio?
Eh.
Andi ongeze ule wake mwingine.
Ule mwingine, wewe wakuwa watatu. Unajua hizi manganzi? Eh, tunakuja leo. Lazima. Sasa wacha nipigie boss. Mwambie sasa tushafika kwa mlango na ni kama hayuko, si ndio?
Ndio.
Juu hii mambo ni kuelewana bwana. Halo boss.
Hello kijana yangu, umemaliza kazi?
Eh, boss. Kazi tumemaliza. So nilikuwa nakwambia utuwekee pesa kwa simu tu. Ndio ni kama simu wangu tuko na fuliza.
Na nikuulize, ops mlichimba choo pale niliwaambilia?
Eh, boss. Unajua tulichimba, unaona hiyo shamba iko juu? Eh, exactly hapo boss. Au hiyo shamba ni yako.
Eti mnasema nini? Pande ya juu? Haya kuisha. Unajua hiyo shamba ni ya nani? Ya mwanajeshi. Mimi niliwaambilia wapi? Pande ya chini. Kuisha nini?
Ale boss.
E dey smoke igbo.
Wa ebu ngoja ngoja boss tulie. Eti unasema hiyo shamba si yako, eti boss anasema shamba si yake bro.
Mweleza hapo chini ya mti huo.
Hapo chini ya mti boss.
Ai, hiyo shamba si yangu. Sasa hapo mtajua tu hiyo shamba ni ya mwanajeshi. Na mimi siyajui kutoka hiyo time. Umesikia? Na msinipigie tena, acha tu.
I don't want peace. I want problems always.
Yaani naambia watu kazi, kufanya kazi zao watajilipa tu. Hakuna ingine hapo. Acha mimi niingie kwa starehe zangu tu.
Halo boss. Halo, imagine boss amekata simu man. Amekata simu man.
Hebu jaribu kumpigia tena.
Eh?
Mwambie atumie hata mbao.
Boss, boss.
E dey smoke igbo.
Unajua tuko na ndeni. Ule una mandazi ngapi asubuhi?
Nilikula 10.
Na wewe?
Sita.
Mimi manje nimekula 12 na hata sapa last time sijalipa.
Na hata ulikunywa chai.
Sasa huku niambie msee, hata wewe kumbuka uliambia masako utampeleka.